Matendo yako inaongea, vile matendo ya wenye dhambi inaongea, mpaka inafika mahali Mungu anawapeana, anawaachilia. Hivyo ndivyo ilivyo matendo ya mwenye haki pia huongea. Haleluya! Matendo ya mwenye haki huongea, huzungumza. Kama matendo ilizungumzia mama huyu kahaba, mpaka akaingizwa katika genealogy ya Yesu Kristo, mpaka Yesu Kristo alizaliwa katika kizazi cha kahaba huyu, na alikuwa kahaba, hakuwa Myahudi, alikuwa mtu wa mataifa, Mjeriko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya matendo mazuri aliyotenda, Joshua akasema, endeni kwa yule nyumba ya yule kahaba, mumutoe, mumulete au miongoni mwetu, atakuwa mmoja wetu. Akakubalika kwa Wayahudi kwa sababu ya nini? Kazi njema na matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo I give you a challenge. Do good works. That good works will fight for you.